Habari, hujambo na karibu tena katika YouTube chaneli yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman, lakini pia leo nitakwenda kukuletea baadhi tu ya maoni ya watu ambao wametoa baada ya kustaki kwa mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp. Salma Baby anakuambia jamani, tutumieni imo, kwani shilingi ngapi? Lakini pia imekuwa na watu wengi wametoa maoni kuhusiana na suala zima la kustaki kwa mtandao huu. Hapana, haya ni maoni kama unavyoona. Mwingine anasema kwamba haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia wengi wakitoa baadhi ya zile breaking news ambazo zimetolewa kwa ajili ya watumiaji wa Facebook, WhatsApp pamoja na Instagram. Kwa hiyo lakini pia wengi anakuambia kwa mara ya kwanza nimeweka status 3 hours anapata viewers 12. Yeah. Haya tu ni baadhi ya maoni kupitia mtandao wa WhatsApp. Lakini pia nikukumbushe tu tutakwenda kupita Facebook pamoja na Instagram. Huyo hapa Yoka anakuambia twenzetu Telegram. Wengi wakizidi kuwashawishi watu kwenda Telegram. Oh my God, this is anafanya utani na wale wanaotumia Itel na kuwauliza kwamba je, wanaona status ambazo zinawekwa? Japokuwa wanaweka kwa kutumia maneno, je, wanaona status hizo au waandike kwa herufi kubwa? G anakuambia hello, I'm using Telegram. Wow. Oh my God. Watu wengi wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti na utani wa hapa na pale. Ni juu tu ya kustaki kwa mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp. Yes. Lakini wengi walizidi kuwashawishi watu wahamie katika mtandao wa Telegram. Kama huyu hapa anakwambia tukutane Telegram, karibuni Telegram, mtandao wa kijanja. Wow, Lee anakwambia anaona watu na mabegi yao wanahamia katika mtandao wa Telegram. Like, oh my God, this is WhatsApp status. Baadhi ya watu wakizidi kutoa maoni yao katika suala zima la kustaki kwa mtandao wa Telegram, mtandao wa WhatsApp, Facebook pamoja na Instagram. Hey, WhatsApp leo umetuweza, hatu download wala hatu view kitu, okay? Njooni Telegram, mnabaki na WhatsApp, kitu iko hot, tufanye maandamano. Okay, kila mtu alizungumza vile anavyohisi ni sawa, utani wa hapa na pale. Yeah, mwingine anakuambia tukutane Telegram. Hayo ni maoni tu baadhi kupitia mtandao wa Instagram, kupitia mtandao wa WhatsApp, lakini pia tutakwenda kuangazia yale maoni ambayo yamekwisha kutolewa katika mtandao wa Facebook. Mimi nikukumbushe tu jina langu ni Farida Othman, lakini pia vingi utavipata kupitia YouTube channel hii hapa. Tukienda kuangalia baadhi ya maoni ambayo watu tayari wamekwisha kuyatoa, huku tukiwa tunasubiri solution kuhusiana na changamoto hii ambayo imejitokeza kwa siku hii ya leo. Nikukumbushe tu endelea kusubscribe YouTube channel yangu ili kupata update nyingi. Lakini mimi hapa nakwambia, kwani kuna tatizo gani jamani? WhatsApp ovyo, Instagram ovyo, Facebook ovyo, vile vile picha hazifunguki. Ni mdau anauliza katika mtandao wa Facebook. Lakini pia tutapitia baadhi tu ya comment ili tuweze kuwatizama ni kitu gani ambacho je hakipo sawa. Tutapitia baadhi ya comment. Akamwambia ni janga la taifa, hadi nimenunua MB line nyingine ya Voda ni wanazingua, kumbe ni kote, ila mbona ziko sawa saa hizi? Anasema kwamba mtandao tayari umeshakawa sawa. Nilijua ni kwangu tu. Huyu ni Jacqueline Ibrahim, nakwambia alihisi ni kwake tu, lakini Agnes anakwambia tayari ziko okay. Huyu anasema nilijua ni simu yangu ni kimeo, nilizima washa. Oh, Hidaya Joseph. Lakini huyu hapa anakwambia hata ukituma haziendi, Caroline Michael. Lakini Ngwana Mtana Kamata anakwambia mimi mwenyewe nilikuwa nimeshangaa.
Khadija Mali anakuambia yani hata kwangu ila okay. Huyu hapa anakuambia furaha mtaa anasema nikajua ni mimi tu. Amy Paulo anakuambia oh, alijua ni yeye tu, alijua labda ni simu yake ni Halima. Mwingine anacheka tu. Anita anakuambia hata mimi. Yeah, hayo tu ni baadhi ya maoni ambayo yametolewa kupitia mtandao wa Facebook. Mimi nikukumbushe tu endelea kufuatilia akaunti yangu ya YouTube, Instagram pamoja pia na WhatsApp. Mimi jina langu ni Farida Othman. Lakini wengi walizani ni simu zao. Wengine wanakuambia walizima na kuwasha, wakasema wamezidiwa, nikajua ni mimi tu. Veronica huyu hapa Mwanahawa anakuambia nilijua bando limekwisha. Tiba anakuambia nilijua ni simu yangu. Suma anakuambia nami nilijua ni kwangu tu. Wengi walizani ni simu zao. Yeah, kama unavyoona ni baadhi ya maoni ambayo yametolewa na wadau mbalimbali kupitia mtandao wa Facebook. Vile vile tumeshatizamia mtandao wa WhatsApp. Mimi nikukumbushe tu jina langu ni Farida Othman, lakini pia endelea kufuatilia YouTube channel yangu kwa update mbali mbali. See you next video guys and bye bye. I really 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 love you.